Hebu tuanzie kwenye hao tano bora. Unaweza kumtajia haraka haraka watano au bandika bandua kwa Aristote? Yaani watakaa wakiona hichi kesho katoa kaeka nyingine.
Tano bora. Nianze na namba moja kabisa au nianze namba moja?
Popo vyovyote.
Anakuja Irene Uwoya, hiyo inafahamika na mji unajua kabisa, yani ni tishio, huyu yeye ni bandika bandua. Kutoka pale panakuja hata Shilole anajitahidi fulani hivi. Panakuja Shilole, panakuja Zamaradi Mtetema. Mimi nakuonyesha wasanii huwa hawana tabia ya kulalamika kuhusu swala la kununua nywele, wanatoa cash. Sijui unanielewa. Elizabeth Michael amenunua nywele sana. Anaga malalamiko, yani sijui onda kutaja, anaga naye hizo. Yani panakuja wasanii wetu muda mwingine wananitoka kwa sababu muda mwingine nao wanachelewa kuja, yani wakitengeneza nywele mpaka wazipate tena ila waje inachukua muda mrefu, sijui unanielewa eh? Lakini ni wengi. Useme Irene Uwoya anakuwa na muda wote yuko online kwa sababu Irene Uwoya ni star 5 star. Sio star wa unga unga, yani ni 5 star, tano bora, yani yeye ni wa pili au wa kwanza. Sijui unanielewa.
Unawachuanishaje na huyu? Unaona wote ni wateja wako muda mrefu kwenye ununuaji, manunuzi wako vipi? Nani bora, nani bomba zaidi? Si kwa nia mbaya useme labda mmoja atakimbia kuja, lakini unamuona yuko vizuri, yani hakuangushi.
Irene Uwoya ni bandika bandua. Bandika bandua.
Kwa kampiga bao mpenzi mpya Dogo Janja.
Alafu kumbuka Irene Uwoya huwa arudi nywele. Anapotoa nywele arudii. Na kiitoa, ujue mimi nafaidi vitu vingi kwa Irene Uwoya. Anapotoaga nywele, amenunua nywele labda expensive, anapoitoa mimi nauza used. Nikiuza used ni mafao kuja kwangu, wanangu wanaendelea kusoma international school.
So Irene akitoa nywele huwa anairudisha huko, na kama nani anaitupa tena hataki au anakuuzia.
Arudii. Arudii. Humu nilikuwa na kiroba kimejaa nywele za Irene. Harudii nywele, huwa harudii nywele. Ni star 5 star, narudia tena.
Da. Ha. Kwa kweli. I hope unapata picha nyingi. Turudi hapo hapo. Baada ya ile kilichotokea, watu wanaona kama hamuelewani na Irene Uwoya, Irene Uwoya hajaja hapa toka ile video isambae. Ikoje? Hebu waambie Watanzania.
Yani kumekuwa na utofauti mkubwa kwa sababu kile kitu kimetrend. Na kisi kimetrend, yani kimekuja na sura tofauti. Sijategemea kama kitakuja na sura ile. Kiasi kwamba Irene Uwoya isingekaa siku mbili hajanijulia hali. Ai, vipi uko wapi? Uko poa? Nini na nini? Uko wapi tule bata? Uko wapi tu, yani tu enjoy, kwa sababu Irene Uwoya anapenda yani huwa anapenda maisha ya raha. Anaishi maisha ya raha siku zote. Anapenda kuenjoy muda wote. Kwa hiyo hii siku mbili tatu wiki imekata. Sija enjoy na Irene Uwoya, hajaja saluni ya Irene Uwoya. Yani ile hata ile akipostiga na tagi sijui Aristote kimya, yani sijui ndio kibarua kimeota nyasi, sijui ndio kitakuwepo. Yani anyway, sijui, mimi sijui.
Hujamtafuta?
Sijamtafuta wala hajanitafuta.
Unaona aibu kumtafuta labda kwa sababu ushaitwa Yuda.
Naweza nikaenda mwenzangu, naweza nikaenda kule gate isifunguliwe inakuwaje? Si aibu wewe? Na nategeshea naangalia. Hapa nitaka kujipendekeza kwanza, nikaposti picha kwanza, nimposti nione kama ta like wala ta comment. Usicheke, usicheke. Ni njaa. Njaa ndio inanisumbua, sio mimi. Njaa na uprofessional wa kazi yangu.
Sawa, na lakini unavyoona hakuna shida kubwa kwamba ni kitu mnaweza mkasolve ikaisha.
Mimi nahisi hamna ugomvi kwa sababu yeye anajua mimi nafanya biashara. Hamna ugomvi. Na nina imani kama labda yeye angiona hichi ninachokiongea, hata kesho angekuja anakuja kutengeneza zake nywele na post kama kawaida, tunaendelea kukalisha watu vikao, maisha yanaendelea. Hivyo.
Itakuathiri, unaona itakubamiza sehemu fulani hivi ukayumba kabisa.
Sasa unajua Waswahili wanasema mpenda wawili kamoja kamponyoka. Sijajua ndapoteza wapi. Kwa hao wawili, je, kila mtu atajua kama huyu anafanya biashara maisha yaendelee au inakuwa kuwaje? Lakini Irene Uwoya asiniache, kiniacha Aristote tena, yani mzee wa vikao itakuwaje jamani?